Mzee Kenyatta alikuwa rais wetu miaka 15, hakuna mtu alimhangaisha. Mzee Moi ametawala Kenya miaka 24, hakuna mtu alimhangaisha, ijapokuwa 1992 tulipokuwa na machafuko, na yours truly here, I was a lawyer for the people who tried to overthrow Mzee Moi. Mzee Kibaki ameingia 10 years, hakuna mtu alimhangaisha. Uhuru ameingia na kila mtu ana upungufu wake. Wengine wana upungufu wa kunywa pombe, wengine wana upungufu wa kwenda kanisa zaidi, wengine wana upungufu ya namna mbalimbali. Sasa Mheshimiwa Ruto amekuja 2022, for less than 3 years, ile kazi amefanya inaonekana. Amekuja hapa Bungoma in 3 years more times than Uhuru came in 10 years. Kwa hivyo sisi hatutaki siasa ya kubaguana, tushikane, tupatie Rais William Ruto two terms, tupatie Makali two terms, tupatie seneta wetu two terms, alafu tusukume gurudumu iende mbele. Wakapiga kelele, si tumenyamaza tu. Nzoia sasa imeshika laini. Nzoia, Muhoroni, Miwani, Sony, zote they have been successfully leased and you are going to see wale wakulima wa miwa, mutaona utamu wa factory kufanya kazi wakati ikianza kusiaga miwa. Ukipeleka miwa 7 days unapewa pesa yako, 7 days uko na pesa yako. It can't be any sweeter than that. Those are the reforms that are being done by this government.